Testimony.
Testimony.
Aliingia na 5,000, anaenda kumaliza shule awe mchungaji, na ningeomba utumwe hapa Thogoto, uwe mchungaji wa Thogoto, ili wawe wakiona mtu ambaye alisoma na kuanzia elfu ngapi?
Amen. 5,000.
5,000. Lakini niseme hivi, hii nasema ndio watu wasikie, na pengine watoto ambao wanaweza letwa Baraton, sio kwenda kulegalega, ni kujituma.
Amen. Jituma.
Unapoenda pale ni lazima ukuwe disciplined, kwa sababu you cannot manage if you are not disciplined.
Kweli. Discipline.
Kwa hivyo discipline ya watoto wale inaanza kwa masomo, inaanza kwa kazi. Akiambiwa ya kwamba kazi yake 6 in the morning, lazima akuwe wapi?
Akuwe pale.
Lazima akuwe pale.
Kweli.
Kwa hivyo discipline inaanza pale. Na niwaambie Waadventista, kwa sababu saa zingine ninawaambiaga maneno inaonekana ni kama nyinyi watoto wenu hawaendagi university, lakini wanaendaga university, sijui wanaendaga university gani. Leteni watoto katika chuo cha University of Eastern Africa Baraton. Unajua ametoa ushuhuda, mchungaji akasimama. Hebu nisikie mchungaji anataka kusema nini.
Kabla tu mchungaji aseme labda jambo la mwisho, kule katika cafeteria mimi najulikana kama kijana wa maziwa. Jinsi ambavyo mwalimu alisema ya kwamba pale cafeteria ama pale Baraton maziwa inatoka kwa mfereji. Mimi ndio napeana hiyo maziwa. Na ni maziwa pia, hakuna maji, hakuna nini. So hiyo ndio kazi ambayo mimi nafanya pale na najulikana, nikitembea wananiita kijana wa maziwa. Na that has made me proud because ninapotoka huku nje mimi ni pastor, kule ndani nikiwa mimi ni kijana wa maziwa. Thank you.
Imebidi tu nisimame mwalimu. Haya ni vizuri nilikuja hivi leo. Kwa ufupi tu, its story is my story. That's where I stood. Mimi nilifika Baraton, mimi nilikuwa advanced kidogo, nilikuwa na 9,000. Ndio maana nimesimama. 9,000. Nimesikia huyu nalala kwa mattress, mimi nilala kwa cartons. 6 good months. Hapo Barasi. Okay, yes. Kazi.
Pastor, unajua ni vizuri kusema. Ulilala kwa carton. Sasa tukikuangalia wewe unahesabu carton? Ukiangalia wewe unaona carton? Ama unaona nani? Unaona mchunga? So it does not matter where you started.
So just kuwatia moyo,
Good. Unaenda about 5, 7 minutes maximum, unakata tena unaanza, si ndio?
kama kuna kijana kwa hapa ungetaka kusoma na kwenu hakuna kitu, shule ya kwenda ni Baraton.
Amen.
Mimi kwetu hatukuwa maskini, lakini maana niliamua kufanya uchungaji, wakasema wewe unaenda kupotea. So I was alone. Lakini nashukuru Mungu hii ilibadilika. Sasa wanajua mimi ni mtu wa maana kwa familia.
Amen. Amen.
Hivyo kazi iko Baraton. Mimi nilifanya kazi cafeteria, nilifanya 4 years cafeteria. Nimefanya every department, kiganjo, nikakuwa storekeeper. Lakini ile ambayo watu wataki sana ni kuelezea, nilifanya kazi sewage. Sisi tulikuwa tuna treat sewage, walimu wakifanya maneno yao, wale wako na pesa tunangoja huko chini.
Mnaweka chemicals.
Tunatibu ili wasipate harufu yao, tunatibu. Alafu nikaingia kwa hiyo siku tulikuwa tunachoma makaa tena ya walimu. So mimi nimechoma makaa shule Baraton tukifanya kazi, na nikaingia kwa idara ya kupaka shule rangi. Hiyo the entire university you see yote nimepaka rangi.
Amen.
Sasa hizi nina project nyumbani, nipatia mafundi nipakie nyumba rangi.
Wanaenda pole pole. Jana I was coming back. Na nitaka hiyo nyumba nikitoka hiyo ifika mahali. Naangalia vile wanapaka, nashangaa watu, nikachukua roho.
Ukawaonyesha.
Nikatembea kwa nyumba nikipaka rangi, watoto wangu wakashangaa hiyo. Nitaka akachukua simu akaanza kunipiga vitu. Hawajaifikiria naweza. By the way, kama uko na kazi ya kupakiwa rangi nitafute tu. Yaani uzuri wa Baraton ulinifunza mambo mengi sana.
Tutakuita sana.
Ukinipatia mbao na rada yake na misumari, hizi meza nitawatengenezea.
Kabisa.
Hiyo kazi yote nimefunza Baraton. Nikijitafutia nilipe school fees. Miaka 6 nikihangaika, Mungu akanibariki.
Asante Pastor.
Kwa hivyo wanafunzi mpate nguvu, mfanye kazi.
Tunashukuru kabisa.
Hata kama mnadharauliwa na mtu, fanya nini?
Wanadhogoto wasimame hapa kwa sababu ya wimbo.